Kumshinda Messi, ana high quality uwanjani.
We.
Sisi tumemkosea si ule mtoto. Jamani tumuombeni wote msamaha jamani Chasambi. Aliyomsema Chasambi wote waombe msamaha. Mtapata laana ya Mungu. Moto mtachomwa moto nyinyi. Ona msemaji Chasambi. Laana, haya ndugu zetu wakawa wengine wanakuja wachai, wana wachai wana. Sio wametokea wapi wachai wanakuja kuanga hapo uwanjani. Sisi tunataka kucheza mechi wanakuja kuanga kufanya mazoezi. Sisi hatuogopi chochote. Umoja wa matajiri umekaa chini, wanataka Simba ichukue ubingwa. Nisikilizeni, hiki kitu msokijua labda nikufungueni. Simba ni timu ya matajiri kutoka Tanzania, ndio matajiri waliungana kuiunda Simba Sports Club. Kikao cha kwanza cha Simba kilifanyika Misri kuifufua, kuiunda Simba Sports Club. Visima vya mafuta vimekaa hapa, watu wanaiunda Simba. Tofauti na wenzetu, kikao chao cha kwanza kimefanyika Kariakoo kwa wanyoka hawa. Yanga ni timu ya wanyoka hawa. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua.
Unasema?
Do you understand?
Unasema sijakuelewa.
Do you understand?
Hebu rudia hiyo kitu.
Do you understand?
Ah, bado.
Okay, no problem, no problem, no problem. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua. Tuseme wote kwa pamoja. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua. Ah, tunawatania, hatuwasemi tunawatania.
Una maana gani kusema hivi? Una maana gani? Una maana gani?
Wao wametutania, wameandika nyuma Chasambi na sisi tuna haki ya kuwatania. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua jana kule JKT. Yanga ni timu inahujumu ligi kuu.
Kivipi? Kivipi?
Tumewashtakia sisi. Sikiliza, tumewashtakia sisi hapa JKT kwa sababu JKT ni jeshi la kulinda ulinzi. Jamani JKT kuna timu inahujumu ligi kuu. Wanashindaje uwanja wao magoli 6? Nikafanya kitaalamu analyze. Kuna kitu kinaitwa analyze, explore analyze. Nikafanya mi research. Kwa nini Yanga uwanja ishinde goli 6 lakini ikienda ugenini au timu mechi yenye upinzani kupata goli moja anapata shida? Tukagundua kumbe Yanga kuna kitu anakifanya katika hizi mechi za hapa.
Kitu gani?
Ndio nikafanya upelelezi, nikaja kumsikiliza kocha wa Yanga, kuna kitu kakiongea kule Uarabuni. Unajua kaongea nini kocha Yanga?
Kaongea nini?
Interview yake ya kwanza anasema, kaulizwa kwa nini umeondoka Yanga? Akasema nimeondoka Yanga anashangaa. Mechi za ligi kuu nashinda goli 6 hadi 5, lakini klabu bingwa goli moja anakosa. Kwa nini? Nikaja kugundua kuna vitu anavifanya hawa kwenye mechi hizi za ligi kuu.
Vitu vipi?
Gani?
Ah, hivi vitu mnavijua nyinyi, hamjui mpira wa Tanzania, hamjui nyinyi.
Tuambie, mimi sivijui.
Wao wanatushtumu, wanatuzunguka mbuyu eti Simba inanunua marefa, inanunua marefa, sisi tununue marefa.
Mwambie sisi tufahamu.
Hivi inakujia akilini. Kama ile mechi ya juzi tulinunua marefa, tujapata goli la kwanza likakataliwa sisi. Mechi ya Simba na nani wale Fountain Gate. Simba tujaandika goli kipindi cha kwanza sisi likakataliwa. Kama refa tumemnunua Sangata lile goli. Kwa hiyo ndugu zetu wanatumia siasa ili kutupumbaza sisi, tushagundua ujanja wao. Ubingwa ndio hawachukui tena na kileleni hatutoki, tupo juu. Tumepigwa super glue kule juu hivi. Ka ga ga hatushuki.
Sasa kama mmejua ujanja wao, wao wanasema kwamba wanachoomba wao nyie mshinde mechi zenu na wao washinde mechi zao, ila mkikutana tu wanachukua pointi 3.
Wewe hebu nikuulize swali moja. Swali rahisi tu.
Waulize wao.
Ah, sana nauliza. Tarehe ngapi? Tarehe 8. Wanatufunga kwa sababu raundi ya kwanza wamefanya nini? Wametufunga.
Yaani kawaida.
Tafsiri yao matokeo yanajifanya nini? Yanajirudia, si ndio? Tafsiri yao kwa sababu raundi ya kwanza alitufunga, kwa hiyo raundi ya pili atafanya nini? Watatufunga. Kama hivyo sio shida, mimi sijakataza tufunge.
Wao utakuwa kuachia.
Kama matokeo yanajirudia, watapoteza pointi tena kwa Tabora, watapoteza pointi tena kwa Azam. Kama matokeo yanajirudia, lakini
Yaani wao matokeo yanajirudia wanapokutana na nyinyi tu.
kwa wengine hajirudii.
Kwingine
Kama kwingine hajirudii na sisi kwetu hawezi kujirudia, hawezi kutufunga sisi tarehe 8. Kama kwingine hajirudii, kama anajirudia atatufunga sisi. Tabora atakutana naye na Azam atakutana naye tena.
Yaani huko kote yeye anasema huko kote sawa.
Vile vile.
Yeye anachotaka akufunge tu.
Sikiliza, tuache siasa, the return of champion. Sisi tumerudi wenyewe. Mabingwa ndio tumerudi na tunaotaka kweli ubingwa. Alafu sikiliza. Sikilizeni Yanga, msikilize kitu. Sisi ubora tushautoa, tumebakia na ubaya tu katika mioyo yetu. Mwana Simba tu tumebaki na ubaya, hatucheki na mtu sisi.
Bwela upo tena.
Hatuna ubora, tuna ubaya peke yake. Yaani ukimkuta mwana Simba tunakufanyia umafia huu msimu. Hatucheki na mtu, hatufichi.
Jana ametoka draw jana, wanasema kwamba mmefanya ubaya.
Mimi nimeenda mimi kule, tumeenda kubloku. Sisi tumeenda kubloku.
Mlifanyaje jana?
Kila mtu acheze mechi za mwenzake. Tushabadilisha sasa hivi. Kila mtu acheze mechi za mwenzake.
Kwa sasa hivi mnacheza michezo yako.
Kila ndio hatufichi.
Mandala nasikia kule
Tunataka mechi zao sisi. Ubaya ubora, zibadi zibaki. Unstoppable.
Mandala nasikia kule mmechomeka vijiti JKT.
Sisi wafanye wanavyofanya wao, sisi tunachotaka sisi ubingwa. Ili uwe bingwa lazima Yanga afanye vibaya. Ili afanye vibaya yake una block. Unaelewa neno kublock? Una block, no way. No way, hamna kupita. Ndio kazi tunaifanya sisi. Tuliwaruhusu jana waje wa block mechi yetu. Swali hili wanakuja kublock. Wamefanya nini? Wao block Simba, wewe Simba uiblock. Sisi tuamue ublock, sio sisi tunabadilisha majina. Sio sisi.
The return of champion. Sisi tuna zamana ya nchi, tuna vibali ya nchi nzima hii kuibeba Tanzania.
Sasa mwezi huu shirikisho la soka barani Afrika CAF Champions League na CAF Confederation Cup watakwenda kupanga timu katika hatua ya robo finali.
Sisi hapa.
Wewe kama shabiki wa Simba, timu yako ipo inacheza robo finali, unafikiri timu gani ambayo wewe mwenyewe ukiangalia mkutana nayo itakuwa changamoto, itazuia kusonga mbele katika hatua inayofuata?
Sawa, kitu vizuri. Uzuri wa Simba hii, sisi hatuangalii mechi au next match. Sisi tunachofanya tunajua tu mechi inayofuata tunaenda kucheza, tuna mechi tunakuja kujulia uwanjani. Kwa hata sasa tukija uwanjani tukikuta Bayern sawa, Manchester sawa, Manchester City sawa, Liverpool sawa, Yanga wote tumkute si uwanjani.
Zamalek ya Morocco, Al Masry ya Morocco.
Hatuangalii sisi mbele anakuja nani. Sisi tunachoangalia pitch uwanjani, the directing football bas.
Kwa hiyo hamna mnayemhofia.
Hatumwangalii mtu si sisi hatumhofii, tumhofie nani sisi? Tumhofie si nani? Wewe nani kumhofia?
Walabu wa
Wewe msikiliza, tumhofie nani sisi?
Walabu wa mahofia.
Upi Mwarabu gani? Yupi?
Walabu wa Misri.
Mwarabu nani? Kama kafa National Yari basi tumuogope nani? Leteni Man City.
Kwa hiyo una maana kwamba mtasonga mbele.
Leta hapa Man City. Bayern, lete Bayern. Mwarabu nani? Lete Bayern hapa uone. Nilete ije kwa Mkapa Bayern hapa uone. Afu sisi tunachokifanya. Mbinguni anapoa moto msimu paka milele na milele. Anaungua tu. Wewe unamsemaje Chasambi? Chasambi unamsemaje? Ni mchezaji mkubwa, ana very confidence. Yaani Chasambi akikaa uwanjani unaona kabisa ndio wachezaji wa kisasa. Kwanza ni mdogo, ana passion, ana power, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kupita kwenye chaki, anakuja anatukumi, anachekecha. Huja umseme kisa kajifunga. Sawa, Chasambi kajifunga, basi Diarra kajifungua.
Nini? Hebu ibold hiyo Mandala.
Siwasemi ila nawatania. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua kama walivyoandika nyuma Chasambi, na mimi nawatania siwasemi. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua. Jana hujamwona Diarra kajifungua?
Kajifungua nini?
Kule nyuma hata wameshindwa kufunga magoli. Kwa hiyo kuna muda inatakiwa tukubaliane, tuelewe. Hii Simba unapoongelea Simba unaongea klabu ya aina gani? Sisi tuna dhamana ya kubeba taifa hili la Tanzania na Afrika Mashariki. Dunia yote inatuangalia sisi Simba kutoka Afrika Mashariki. Kongo amefungiwa mpira kule, hamna timu inayoshiriki chochote. Tanzania sisi ndio tunayokoa Afrika Mashariki, Simba Sports Club. Kwa nini msiheshimu hii timu jamani? Kwa nini msiheshimu hii timu? Mpaka tuwatie viboko. Mjue kwamba hii timu kubwa. Sisi Waarabu wanatuheshimu, wanatujua sisi nani. Alafu nyinyi mje mtuletee sisi dharau. Tumeanzisha operation.
Fashion gani Mandala?
Operation waliomsema Chasambi mmoja mmoja viboko. Kama ulinyanyua mdomo wako umemsema Chasambi kiboko.
Kwa mtaanza na nani sasa?
Wowote ule. Kama unajijua kama umemsema, yani sisi hatutaki kujua.
Alianzisha.
Tunaangalia kama ulinyanyua mdomo wako ulimsema Chasambi kiboko, uwe Simba, uwe Yanga, kiboko. Wewe unamsemaje Chasambi? Mtoto unataka umnyime confidence? Unataka umnyime mtoto mtoe nje ya reli? Na leo naupongeza uongozi wa Simba Sports Club kumrudisha Chasambi kwenye reli. Very confidence. Kafunga bonge la goli. Kitaalamu lile goli linaitwa expansion football goals. Kitaalamu. Alofunga Chasambi. Wewe umeliona lile goli? Alipita pembeni kumpanga. Vule Mpanzu kamleta nani Mpanzu? Wewe Mpanzu kamleta nani?
Magoli.
Alomleta Mpanzu amuongezee mshahara milioni 5. Kwa sababu Mpanzu vitu anavyofanya ni vikubwa. Hauwezi kumuona kwa macho ya kawaida. Ila kwa macho ya science of football, mathematical table ndio unamuelewa Mpanzu anacheza nini uwanjani. Ana dribble, ana squeeze and expansion football. Katikati anapita kwenye umati wa watu. Mpanzu ni mchezaji mkubwa. Mpanzu ni mchezaji mkubwa. Mtalaaniwa nyinyi. Mtalaaniwa mnaisema Simba vibaya. Yanga imeongoza ligi masaa mangapi? Nijibini.
Tuambie wewe.
Wewe. Yanga imeongoza ligi masaa mangapi? Jibu.
Sasa zimeisha.
Siku ngapi Yanga imekaa jukwani? Mimi nikikaa juu wanafanya kazi kunishusha. Yanga kakaa juu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne kashuka. Alafu utake ubingwa wa ndugu yako.
Na mmechezaje Mandala? Football au hadi football?
Hiyo hapo mpira mkubwa. Hiyo hadi football. Kuna muda tulicheza hadi football, kuna muda tukaanza kupiga zile quadratic equation, kuna muda tukacheza expansion football, alafu tukaanza kupiga ile squeeze. Squeeze huwezi kuzijua, zinapigwa zile squeeze. Kwa hiyo kuna muda lazima mfurahi, nyinyi wote waandishi mnafurahi leo Simba kushinda. Huyu anafurahi, wewe unafurahi, makameramani wote wanafurahi Simba kuongoza ligi. Hamna mtu asiyofurahi.
Mandala, mbona unawasemea makameramani Mandala?
Acheni uongo. Mnafurahi wote, uongo.
Ah bana, unawasemea.
Simba yani Simba ikifanya vizuri nchi yote inafurahi. Wewe mwenyewe unafurahi. Wote nyinyi mnafurahi. Acheni unafiki. Nyinyi mfurahi.
Mandala, shukrani sana.
Sawa ufurahi. Mnafurahi ufurahi.